Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutaendelea na darsa yetu ya kumtambua kiumbe anayeitwa Adhubab, kwa maana nzi.
Naam. Naam.
Alitajwa ndani ya Qur'an, lakini kadhalika akatajwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa mashekhe zetu alipokuwa akitusomesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayuhan nas, enyi watu, dhuriba mathalun, Allah anasema mmepigiwa mifano. Mifano yenyewe gani? Anasema innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wale ambao nyinyi mnawaabudia, basi mfahamu hivyo mnavyoviabudia havina hata uwezo wa kuumba kijinzi, walau ijtama'u lahu, hata kama watajikusanya kila mmoja akatoa ilmu yake, maarifa yake, ujuzi wake, lakini na ushauri wake, tufanyeje, iweje na nini, hawataweza kuumba hata kijinzi katika hali ya aina moja au nyingine. Maana yake mnachokiabudia ni kitu dhaifu, lakini na mlichoambiwa kukiumba pia nacho ni dhaifu. Kwa hiyo cha msingi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ni Allah Subhanahu. Sasa leo tutaanza kutazama ajzau jismi dhubabati alkharijia, kwa maana mgawanyo wa viungo vya nje vya mdudu huyu ambaye anaitwa adhubaba, kwa maana nzi. Baada ya kuyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yanqasmu jismu dhubabati alkharijia min thalathati aqsamin. Tunasema imegawanyika au umegawanyika mwili wa nzi hasa katika viungo vyake vya nje vinavyoonekana. Umegawanywa mwili wa nzi katika mafungu mangapi? Matatu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mmoja, arras, kichwa. Sawa? Sehemu ya pili ya nzi as-sadru, kifua, na sehemu ya tatu ya nzi albatnu, tumbo. Nzi amekwisha katika mazingira kama hayo, manake ana kichwa, ana kifua na tumbo. Tofauti na mwanadamu, ana kichwa, ana kifua, ana mikono, ana tumbo, ana mapaja, ana saki, ana kadamu.
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini nzi yeye ana kichwa, ana kifua, ana tumbo, habari yake imekwisha.
Naam.
Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Sasa lengo la msingi la haya tunayasomesha ili mpate kujua nini? Lengo la msingi ni mpate kujua ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ala makhluqatihi, kwa viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkiyajua haya mtaijua tauhidi ya kweli, mkiyajua haya mtajua ukweli wa dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ya leo tutasoma sehemu ya kwanza katika sehemu za huyu mdudu ambaye anaitwa nzi. Sehemu ya kwanza ni nini? Ar-raas. Kwanza ni kichwa. Kichwa ndio sehemu ya mwanzo katika sehemu ya viungo vya nzi. Tunakwenda sawa sawa? Sasa basi, yattasifu ar-ra'su bishaklihi nisfi kurawiyin. Kichwa cha nzi namna kilivyo, wasfu wake kimekaa katika mfumo wa nusu duara. Yani namna kilivyo kichwa cha nzi kimekaa katika mfumo wa nusu duara. Ndio namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nzi. Wanaoabudia asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, hawana uwezo wa kuumba hata kijinzi, hata kama watapeana maalumati ya hali ya namna gani, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umbo la kichwa cha nzi ni nusu duara. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa fihi ainan muaqqadata tarkib, lakini kadhalika nzi naye ana macho mawili. Macho hayo muaqadata at-tarkib, yana viini vingi sana, vinakadiriwa kufika viini 400 katika kila jicho moja. Yani jicho la nzi lina viini vingi sana. Ndio maana tulisema katika darasa yetu iliyopita, nzi haoni kama ninavyoona mimi na wewe. Nzi anaona vipande vipande katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Na ndio maana anakuwa jasiri kwa sababu anaona vipande vipande katika hali za namna hiyo. Sawa? Lakini kadhalika taqaani ala janibai arras, macho yake hayako mbele hapa, yamekaa pembeni kabisa humu ya kichwa chake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nzi katika mandhari hayo, akasema innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, hakika wale ambao wanaoabudia asiyokuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, hao hawana hata uwezo wa kuumba hata kijinzi, hata wakusanyike kwa pamoja, wapeane mawazo, wapeane ilmu, lakini hawana uwezo wa kuumba hata kijinzi. Kwa hiyo macho ya nzi yanapatikana pembeni ya kichwa chake katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Idafatan ila thalathi uyunin ukhra, lakini kadhalika kama hilo halitoshi, nzi anayo macho mengine nje ya haya macho mawili, anayo macho mengine basitati tarkib, lakini ni madogo sana hayo macho mengine matatu. Ana macho mengine matatu nje ya haya macho mawili, lakini ni madogo sana, huwezi kuyaona katika jicho la kawaida. Tunakwenda sawa sawa? Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi katika sala zima la uumbaji. Lakini kadhalika takau fi juz'i lkhalfi minhu, macho hayo matatu ya nzi yanapatikana nyuma kidogo ya haya macho mawili, ndipo yalipo macho matatu ya nzi kwa ajili ya kuendeleza swala zima la uoni katika hali ya aina moja au nyingine. Wallahi tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mbora katika uumbaji. Kama anna hunaka qarnai istishar, kama jinsi ambavyo tunavyomwona huyu nzi Allah alivyomuumba ana pembe mbili au antena mbili, alistishar, kwa ajili ya masala ya hisia. Tunaposema antena mbili, maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakusudia nini? Tunakusudia yafuatayo. Mmoja ni sehemu yenye hisia kali sana, lakini hizi antena mbili ndiyo sehemu ya shamu, kwa maana yenye tabia ya kunusa, yani hunusa kutumia zile karnai istishar, yani zile antena mbili katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika ana uwezo wa kuzitumia zile antena mbili katika sala la kuzungumza.
Na wenzake, yani zile ndo zinakotoa ishara ya mazungumzo baina ya nzi na nzi katika hali za aina kadha. Nani anaweza kuyafanya haya kama sio mmoja wa pekee? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hakuna yoyote anayeweza kuumba hata kijinzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa karnai istishar, zile antena mbili ambazo anazo tena saghirain, ni ndogo sana, wa mutaharikain, ambao zinacheza cheza na kutikisika tikisika katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tuliona katika darasa tuliosoma ya An-Namla, mdudu chungu, tukaona namna wanavyoongea kwa kutumia kemikali, namna wanavyoongea kutumia karnai istishar, yani wanavyoongea kwa kutumia karnul istishar, kwa maana zile antena katika mazingira kama haya. Nzi naye ana uwezo wa kufanya mawasiliano na wenzake kwa kutumia karnai istishar, zile antena katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wayahtawi rasu kadhalika ala fathatain famawiyain, lakini kadhalika ndani ya kichwa cha nzi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna matundu mawili ambayo tunaita ni midomo. Ana midomo mingapi? Miwili. Huyu nzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nani anaweza kuyafanya haya? La ahada illa Allah, hakuna yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema vile ambavyo mnavyoabudia sio kuwa Mwenyezi Mungu wa kweli havina hata uwezo wa kuumba nani? Hii ni sehemu ya nje ya kichwa cha nzi, bado sehemu ya ndani mtashangaa nyote nyinyi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri? Lakini kullu minhuma bimathabati alfam, kila mmoja katika hiyo midomo miwili inafanya kazi ya namna unavyofanya mdomo, kwa maana ana uwezo wa kutumia kulia chakula katika kila mdomo mmoja kati ya hiyo midomo miwili. Nzi huyo Allah subhanahu wa ta'ala fundi katika sala zima la uumbaji. Kwa nini tunasema idh tamtasu dhubabatu an tariqihim at'ama, yani nzi sasa hutumia hiyo midomo miwili katika kunyonya kile chakula chake. Kwa nini tunasema katika kunyonya? Nzi atafuni, hakati kiwindwa chake akatafuna akala. Nzi anameng'enyea nje. Tumeona kwamba nzi anapotaka kula, anapopata chakula chake anatema enzyme. Ile enzyme inaozesha kile chakula, alafu yananyonya kama maji maji, yanapitia katika mdomo wake, yanakwenda katika mwili wake, maisha yanaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unamwona Mwenyezi Mungu huyo? Fatabarakallahu, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala aliye mbora katika sala zima la uumbaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiyajua haya mambo, wallahi unauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala amama ainaik, mbele ya macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunapoyasoma haya tutadabbar, tuzingatie vizuri, kwa sababu hii ndio fasiri sahihi ya maneno yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile ambavyo mnavyoabudia mkamwacha Mwenyezi Mungu wa kweli, jueni hivyo havina uwezo wa kuumba hata kijinzi, na wala nzi mwenyewe kwa kuwa ni dhaifu, mmeshindwa kumuumba, basi hamfai kuabudiwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nashukuru sana mwalimu kwa kuweza kunufaika na somo hili la mdudu nzi, lakini pia nilikuwa nataka nifahamu, umetueleza katika darasa hili kunako kumfahamu huyu mdudu nzi kwamba amegawanyika katika mafungu matatu, na ikiwa kichwa, kifua pamoja na tumbo.
Sahih. Fua.
Na leo tunashukuru kwa kuanza kutupa taaluma ya kukifahamu kichwa cha huyu nzi.
Nzi sahih.
Na umetuambia kwamba katika kichwa cha nzi ana macho mawili. Macho hayo mawili makubwa hayo, ambayo moja lipo katika upande wa kulia pembeni mwa kichwa chake na moja lipo katika upande wa kushoto mwa kichwa chake.
Makubwa hayo. Wa kulia. Sahih. Naam.
Sasa haya matatu ambayo umetuambia yenyewe yapo Kwa huyu mdudu nzi.
Sahihi.
Na amesemekana kwamba yenyewe yani kwa macho ya kawaida hayawezi yakaonekana. Sasa mimi hapo nilikuwa na swali moja. Je, umetueleza kwamba hayo macho yenyewe yapo juu ya macho mengine ya huyu mdudu nzi, na macho hayo Yako nyuma.
Yako nyuma.
Haya macho yenyewe sasa yako ni matatu.
Sahihi.
Sasa je, yapo katika sehemu gani na gani na gani? Hapo nilikuwa nataka nifahamu.
Sahihi kabisa. Swali lako zuri sana.
Naam.
Yale macho yapo nyuma ya macho ya nzi.
Naam.
Nafikiri inshallah huyu bwana akiwa anafanya editing, tunaweza kuyaona kwa ufasaha mzuri zaidi.
Naam. Shukrani.
Ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha.
Asante sana.
Lakini sio kila jicho maana yake lazima liwe linaona. Kwa mfano wewe una macho ya mguu yanaona yale?
Hapana.
Lakini yanaitwa nini?
Macho.
Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa.
Shukrani sana.
Inshallah.
Asante.
Tayib.
Naam mwalimu, shukrani sana kwa darasa zuri, na tumesoma tumeona kichwa cha nzi namna kilivyo, na shukrani sana kwa hilo. Lakini mimi swali langu liko sehemu moja. Tumeona kwamba nzi macho yake, kwanza kichwa chake kina ni nusu duara.
Sahihi.
Na macho yake haya ambayo yanatumika kuona kwa vipande vipande yako pembezoni mwa kichwa chake.
Sahihi.
Sasa swali langu liko hapa. Tumeona kwamba nyuma ya macho haya ambayo ni ya kawaida kuna macho mengine matatu.
Sahihi.
Je, haya macho matatu yana msaada gani kuwasaidia macho mawili makubwa ili nzi huyu aweze kuona vizuri na aweze kufanya harakati zake katika hali iliyokuwa bora?
Sahihi kabisa. Swali lako ni zuri sana na ni swali la kimaarifa. Limekaa hivi.
Naam.
Majibu yake ni sawa. Haya macho matatu yanafanya kazi kama kinachofanya kazi kitu kinachoitwa almashima kwa huyu mwanadamu. Tunapoizungumzia almashima ni sehemu iliyo nyuma ya jicho la huyu mwanadamu na ni sehemu ambayo ina utajiri wa mishipa midogo midogo. Takriban inakadiriwa kwa mwanadamu katika kila jicho inafikia mishipa 500,000 katika hali ya aina kadha. Basi sasa ile mashima ndio ambayo ndani yake kuna kamshipa kadogo sana kamepita hapo, kamekuja kuungana na sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, ndio kanakoleta tafsiri ya kilichoonekana kupitia katika vitu anaita laifu asabi. Sasa na haya macho matatu ya nzi ambayo yako nyuma ya jicho lile la nzi yanafanya kazi kama inayofanya almakula kwa ajili ya kuchukua maalumati ya kile kilichoonekana na kupeleka katika ubongo ili utafsiri kilichoonekana ni nini, nzi achukue tahadhari au atafute chakula katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mahusiano ni makubwa sana baina ya yale macho matatu na haya macho mawili ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Naam, shukrani sana mwalimu.
Tayib, tayib.
Naam mwalimu, tumeona katika somo ambalo ni bora kabisa na tunashukuru katika kupata elimu hiyo. Lakini pia swali langu mwalimu liko hapa. Mdudu nzi umezungumzia katika swala zima la mdomo. Ana midomo miwili. Sasa swali langu, je, huyu nzi wakati anafanya tathmini hii ya kula chakula kupitia midomo hii miwili, je, anakula kwa wakati mmoja huo huo midomo hii miwili inatumika au ipoje mwalimu?
Swali lako zuri sana.
No.
Nzi anaweza kutumia mdomo mmoja au midomo yote miwili. Kama yastamilu al-insan ashamma, kama mwanadamu ambavyo anavyoweza kutumia kuvuta hewa kupitia katika shimakhai, yani tundu mbili za pua, au ukiziba moja au unaweza ukaacha moja vile vile, na ikatumika na mambo yakaenda. Kwa kuwa yeye yani ile midomo yake huku mwanzo ndio ina futha, yani uwazi, lakini huko mwisho inapokwenda kukutana na kwenda kukutana sehemu moja. Kwa mambo ni yale yale, mpango mzima unakwenda Tayib.
inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.